Anaweza kaa mpaka wakati atakuja, maana unaongozwa.
Naam.
Juzi tu nilikuwa nafurahi kwa sababu nilifungua mlango wangu na nikatoka nje nikaona nyota, maana sijawahi ona nyota nikiwa gerezani.
Aha. Yes.
Nikatoka nje muda wa saa 7 ya usiku nikaangalia juu nikaona nyota na mwezi na nikapiga magoti nikaambia Mungu asante, maana umeniweka huru.
Naam.
Basi nilipokuwa pale gerezani nikamaliza theolojia, nikaandika kitabu, nikaona niko na talanta ya uimbaji, nikafanya utunzi wa nyimbo, niko na zaidi ya nyimbo 600.
Naam. Aha. Yes. Naam.
Nimezitunga kwa lugha ya Kiswahili, lugha ya Pokot na lugha ya Kiingereza.
Aha.
Basi nikaona nimwimbie Mungu na nikaimbia Mungu nikiwa gerezani, nikiwa ninaendelea kuhubiri.
Naam.
Nahubiri gerezani kwa miaka 10, na kila wakati nilipokuwa nahubiri mtu angeguzwa, maana nilikuwa na washauri.
Aha.
Basi nilipokuwa mahali pale, chakula sasa imebadilika, si ile ninakula nyumbani.
Hauna authority kama baba pale kwako.
Hauna authority kama baba.
Aha.
Unapigiwa chakula, unaenda pale kwa laini.
Naam.
Sasa nilikuwa napanga laini, wakati mwingine nikakumbuka mtoto wangu anapanga laini ya uji pale shuleni.
Aha. Aha.
So nikaona kumbe nimenyima uhuru.
Naam.
Naenda pale unapewa chakula, au semi ni kidogo. Sema ni kidogo, utaulizwa ungeongeza yako, na unajua yako haiwezi toka pale nje ingie pale ndani.
Naam.
Hairuhusiwi kisheria. So nikakubali kuishi katika hiyo maisha shida, maji ya shida, mavazi ya shida, kulala ni shida na chakula ni shida.
Naam.
Wakati mwingine nilikuwa naangalia ile nguo nimevaa, ninapoangalia ninalia kwa sababu ninavaa nguo ambaye sijawahi ona kwa maisha yangu. Lakini kile ambacho nilikubali ni situation.
Kabisa.
Nilikubali tayari mimi ni mfungwa, na nikienda pale kwa mlango niambia askari nifungulie niende nyumbani, ningepelekwa tena mahakamani kwamba ninataka kupanga kutoroka.
Yes.
So nikatulia na nikaachilia ya msamaha.
Mhm.
Nikaambia Mungu nisiwe na roho yangu ngumu gerezani, maana hata watoto wangu hawatafaulu pale nje.
Kabisa.
Nifunike na damu yako na unifunikie watoto wangu na damu yako.
Mhm.
Damu yako.
Mhm.
Basi ikawa ninaishi hivyo Winnie. Wiki moja mbili, mwezi mmoja ilipoisha, wakasema gereza la Kapenguria si mahali penye panastahili nikae.
Aha.
Maana walikuwa na mentality kwamba watu ambao ni Wapokot ni watu ambao walilelewa katika mambo ya bunduki. Mimi mwenyewe sijawahi shika bunduki.
Mhm.
Na waliposema hivyo, wakasema wanaweza tumia watu wao wakuja wafanye ufisi katika gereza. Nikaambiwa nipelekwe Kitale Main. Nilipofika Kitale Main Prison wakaniuliza wewe ni kabila gani? Nikamwambia mimi ni Mpokot.
Aha.
Wakasema huwezi kaa hapa.
Naam.
Wapokot walikuwa karibu. Watatoka Chepchoina waingie hapa.
Aha.
Nikapelekwa katika gereza la Naivasha.
Naam.
Nilipofika gereza la Naivasha Winnie, pale changamoto zilikuwa nyingi.
Yes.
Maana pale ungekutana na kabila yako kwanza, na ukibahatika kukutana na yeye mnaweza kuwa jela moja na wafungwa pale walikuwa 3,600 na mnaweza kuwa Wapokot kama 50, lakini mtakutana baada ya miezi 6, maana huwezi pata mtu, watu ni wengi.
Mhm. Mhm. Aha. Naam. Mhm.
So nilipoingia mahali pale nikapokelewa na mkubwa mmoja kutoka Kacheliba anaitwa Benjamin Limazia, nataka tu ambaye alikuwa ni Mpokot na alikuwa afisa mkuu wa gereza hilo, si afisa ambaye ni wa cheo cha juu kwa gereza hilo.
Aha. Ambaye pia ni Mpokot. Naam.
Akanipokea na nikashukuru, namshukuru mahali alipo sasa.
Mhm.
Basi akaniambia kwamba kwa sababu umefungwa, tulia, utakapotulia utaendelea.
Aha.
Na akanielekeza pale kulikuwa tunafanywa accounts na Strathmore University walikuwa wanatuma lecturers kuja mahali pale.
Naam. Mhm. Aha.
So nikaona siwezi poteza wakati, nikafanya pia accounts nikiwa gerezani, na nilipokuwa naendelea pia kufanya accounts, tukakutana na wafungwa katika kuchangamana, tukakutana na wafungwa ambao walikuwa magistrates, lawyers, advocates wamefungwa kwa sababu ya corruption na hata wengine waliua.
Naam. Mm. Aha. Ya. Aha.
So si tukakaa chini tukamwambia, kwa sababu nyinyi mmesomea sheria, si tuwe darasa tuongee na officer charge atuletee lecturer kutoka law school akuja atufundishe mahali hapa mambo ya sheria, na wakakubali.
Mhm. Mambo ya sheria. Naam.
Tukaweka darasa sheria, tulikuwa na ofisi 30.
Mm.
Tukakaa chini tukafundishwa sheria, na nilipokuwa naendelea kufundishwa sheria nikagundua kwamba kumbe jamii yangu ya Wapokot kwanza wanatoka mahali ambapo wanafungwa kwa sababu ya kuwa na unachukua msichana, kwa sababu bado tulikuwa na ile tabia ya kuchukua msichana kwa nguvu.
Mm. Aha.
Nikaona wale watu wanafaa kusaidiwa kwanza ni wale, kwa sababu hawajui.
Aha. Naam.
Nikawa sasa nikaanza kuchukua nafasi ya kuandika rufaa.
Aha.
Na unajua niliandikiwa rufaa ya kwanza, ikaenda kusikizwa ikatupiliwa mbali.
Naam. Mm. Aha.
Nikaandika rufaa ya pili katika mahakama ya juu ya rufaa, pia ikakataliwa.
Naam. Mhm.
So rufaa zangu zote mbili zilipokataliwa, nikaona wacha nichukue jukumu la kuandikia wale watu rufaa.
Naam. Mm.
Winnie, niliandikia wafungwa 888 rufaa.
Aha.
Nilikuwa naandika appeal, nikiandika karatasi, ninapiga magoti na ninaiomba kwa ajili ya ile karatasi. Wafungwa walikuwa wananiambia mimi ni wazimu.
Apili ya wale wengine, maana yake yako imekataliwa.
Appeal ya wale yangu imekataliwa.
Naam.
Sasa wafungwa wananiambia we ni wazimu, unaombea karatasi.
Mm.
Nawaambia mimi si wazimu. Karatasi ninaweza andika na bila kumuhusisha Mungu.
Mhm.
Itakuwa tu ni karatasi, hata si lazima ifike kotini, inaweza tupiliwa mbali hata kwa njiani ikienda. Ama ifike huko ifichwe.
Mhm. Aha.
So mpaka tuweke maombi.
Okay, tukiachia sasa pale ile kusaidia wenzako kuweza kuappeal kesi zao, turudi kwa yako.
Yes.
Ni wakati gani ambapo ilifika sasa ukasikia kwamba Geoffrey, wakati huu labda appeal yako imekubalika na labda kesi yako itakuwa inachukua mkondo huu, ama ilikuwa namna gani?
Mwaka wa 2011 tarehe 24 nilikuwa katika mahakama ya rufaa kule Kitale.
Naam. Naam.
Nikaenda mahali pale kusikiza rufaa yangu ya kwanza.
Aha.
Kile ambacho niliambiwa na judge mwenye alikuwa katika ile mahakama, aliniambia kama unaweza jitoa kwa shilingi 500 yenye ulimpatia msichana, kwamba ulikuwa unamsaidia kama fare.
Naam. Aha. Mm.
Kwa sababu aliulizwa pale kwa file iliandikwa kwa local kwamba fare kutoka Chepareria mpaka Sigor ni 200. So mahakama pia ikadoubt kwa nini peana 500.
500. Ah.
So ikawa appeal yangu ikawa dismissed.
Mm.
Kwa hiyo nikaandika appeal ya pili Court of Appeal Eldoret.
Mm. Yes.
The same same mwenye aliyo appeal ni Mr. Maraka.
Mm.
Maraka kaniambia sababu low court ili kufunga, High Court ikishikilia, si kama Court of Appeal tunaona tushikilie tu uamuzi wa High Court.
Mm.
Ikadismissiwa.
Aha.
So ilipodismissiwa, ilidismissiwa 2015.
Naam.
Na 2015 nilikuwa nimebakisha miaka 5 mbele.
Aha.
Nikaona, hey, hii safari ni mbali. Chaplain moja mwenye anatuhubiria pale akaniambia jitie moyo, siku itafika.
Aha. Naam.
So appeal terms ikawa dismissed hivyo.
Kwa hivyo wewe ulikaa kwenye kifungo kwa miaka 15.
Nilikaa kwa kenye kifungo kwa miaka 10. Kwa sababu wakati nilikuwa naendelea kufanya hizi courses na kuandika hizi rufaa na kuwashauri wafungwa na kuwahubiria, gereza ina mamlaka ya kupunguza kifungo ile kwa remission.
Aha. Naam. Mm. Naam. Aha.
So waliendelea kupunguza punguza mpaka wakapunguza miaka 5.
Mm.
So nikaserve 10 years gerezani.
Aha. Yes.
Yes.
Wakati ambapo sasa ume serve 10 years, umepewa habari kwamba muda wako unakamilika siku fulani, tarehe fulani, wewe unaachiliwa huru kurejea nyumbani. Ulisikia namna gani?
Kidogo tu kabla hapo Winnie, ndio nijibu swali.
Naam.
Kuna changamoto nilipitia gereza la Naivasha na ningependa kusema wasikilizaji wasikie hiyo, maana itawatia moyo.
Mm. Mhm. Aha.
Na wakati mwingine mwenye alikuwa anawasia kupeleka mtu gerezani nadhani hatampeleka.
Naam.
Wakati mmoja tulikuwa kwenye sela ya watu 7 na watu 5 walikuwa kabila moja na mmoja alikuwa kabila nyingine, alafu mimi.
Mhm. Aha. Yes.
Wale watano wakasema tunaua mtu leo hii cell.
Aha. Aha.
So wakapanga ndoo hizi za maji, ndoo 3.
Yes. Mm.
Wakasema hii ndoo moja itakuwa ni ya kichwa, mikono na miguu. Ndoo ya pili itakuwa ni ya damu.
Aha. Ehe.
Na ndoo ya tatu itakuwa ni ya hii mwili ambao umebaki.
Mm.
Na sasa nilikuwa naingia hiyo seli siku 3 nimeingia.
Aha.
Sina habari ni nini inaendelea. Kumbe huyu mwenzangu huyu mwenye alikuwa pale na jamaa alikuwa informer.
Yeah.
Yaani anapeana siri za wafungwa kwa serikali. Na wafungwa hawataki hivyo.
Aha. Naam.
So wakamchinja yule mfungwa nikishuhudia na macho, wakaweka mikono kwenye ndoo, wakaweka miguu kwenye ndoo na kichwa.
Mm.
Alafu hiyo ndoo ingine wakaweka damu. Na hiyo ndoo ya tatu akaweka mwili yenye ilibaki kifua.
Yes.
So akatuambia tulale. Winnie haungelala.
Ile shughuli ambaye wale wafungwa walikuwa wanamfanyia mwenzao, kile kitendo cha unyama, wanaifanya saa ngapi? Vifaa wametoa wapi?
Ilikuwa saa 5 na walitumia wembe hii ya kawaida
Aha. Mhm.
kumkata.
Naam.
Na walipomaliza kumua, na unajua wanamkata nikiangalia. Na wananiambia nisiongee. Na ilibidi ninyamaze. So nilijua baada ya huyu kuuawa nitakuwa next. Nikaambia Mungu katika kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 37 umesema kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mungu niokoe kwa hii.
Aha.
Umeniachilia kwa kifungo nimefungwa, lakini sasa usiniachilie niuawe.
Naam. Kwa mauti. Naam.
Tukaenda kesho asubuhi kwa ofisi. Wakabeba hiyo mwili. Mkubwa ya jela akauliza nani aliua?
Kesi nyingine sasa.
Sasa ndio kesi nyingine inaanza.
Aha.
Wale wafungwa wakasema sisi tuliua. Unajua wakisema sisi ikiwemo mimi.
Aha.
Lakini nikaambia Mungu umeniachilia.
Aha.
Mungu usiniachilie.
Naam.
Na wakati niliambia Mungu usiniachilie, Mungu akasikia maombi yangu.
Mm.
Mfungwa mmoja tu kati ya wale tano wenye waliua, akaambia mkubwa, huyu hakuua, achilia aende. Na kama hutaachilia aende, hii kesi tutaigeuza kotini.
Aha. Aha.
Kuwa sasa sisi tumeua, hata nyinyi maaskari mnaua. So mkubwa akaona hapana, kama amesema Chepkamar kuua, wacha tumwachilie. Akaniachilia.
Aha.
Winnie, niliepuka kifo ya kwanza. Hii ni ushuhuda.
Shukuru Mwenyezi Mungu.
Kifo ya pili ambayo niliepuka nikiwa gerezani ni wakati ambapo took cells 1 mpaka 16, cell number 1 mpaka number 16.
Naam.
Moto imechomeka, Winnie.
Mhm.
Imechoma cells. Maaskari wanajaribu kuzima ile moto, imeshindikana.
Aha.
Sasa cell number 1, 2 mpaka 7 inachomeka. Wafungwa wanapata majeraha na hata wengine walikufa. Cell number 8 mahali penye ninaishi, moto ikaruka juu.
Aha.
Ikaenda 9 mpaka 16, nikaponyoka. Kifo mara ya pili nikiwa gerezani.
Mara ya pili. Naam.
Kuja kuangalia kesho akasema huenda labda wafungwa wale ndio walichoma hizi cells zingine, sisi sasa.
Yes.
Lakini usuri ile kitu ilitusaidia. Mungu ni mwema, Winnie. Ile kitu ilitusaidia, sheria ya jela inasema mfungwa gereza ikishafungwa usiku, especially gereza la Naivasha, ikishafungwa usiku, hata kama officer in charge jela hiyo ni ndugu yako na ukuwe mgonjwa usiku, mlango haitafunguliwa.
Naam. Aha.
So mlango haingefunguliwa na mlango kifunguo inarudishwa kwa ofisi.
Aha. Mm.
Ikatusaidia kwa sababu kifunguo haibaki mahali pale.